Hakika yametimia pia katika sekta ya anga. Unachokishuhudia hapa, hii ni meza ya makubaliano,
Na baada ya hapo, kwa mara ya kwanza wataonyesha meza kuu, alafu
yaani ni hafla ya utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa jengo la abiria la kisasa katika uwanja wa ndege wa jijini Mwanza baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kampuni ya Taifa Mining and Civil Limited iliyofanyika jijini Mwanza. Tunaambiwa ujenzi wa jengo hilo utagharimu fedha bilioni 29 hadi kukamilika, ujenzi utakaodumu muda wa miezi 10 pekee, hatua itakayobadilisha taswira ya uwanja huu na kuwa wenye kuvutia tofauti na sasa. Nataka kukuweka sawa hapa. Hii ni awamu ya pili ya ujenzi wa jengo la abiria, ambapo awali tumeshuhudia ujenzi wa jengo la abiria lililopo sasa lililogharimu fedha bilioni 9. Sasa tumepata baraka nyingine za kuendelea kujengwa jengo hilo.
Pamoja na ukamilishaji wa mradi huu, tunaendelea kutekeleza azma ya serikali ya kufanya kiwanja cha ndege cha Mwanza kuwa na hadhi ya kimataifa, yani International Airport. Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo yako, maandalizi ya miongozo ya kiuendeshaji pamoja na kaguzi za kiusalama vinaendelea. Na Mheshimiwa Waziri, taarifa njema ni kwamba tunatarajia, tunasimamia huu mchakato, ifikapo mwezi Septemba mwaka 2025 uwanja huu utakuwa uwanja wa kimataifa. Aidha, mipango mingine iliyopo katika kiwanja hiki ni pamoja na kufanya maboresho ya jengo la mizigo kama ambavyo tumepata maombi mengi kutoka kwa wasafirishaji wa minofu, lakini pia waendeshaji wa biashara hizi za mizigo. Tunafanya maboresho ya jengo hili la abiria ili liweze kutumika na kukidhi haja iliyotarajiwa. Uboreshaji huu umeanza kwa sasa, tunafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na tunatarajia ndani ya miezi miwili mitatu tutatangaza kandarasi kwa ajili ya uboreshaji wa jengo hili la mizigo. Pamoja na hayo, tunatarajia pia kushirikiana na sekta binafsi. Amezungumza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya mitaji ya umma kwamba tunatakiwa kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunajenga hoteli ya nyota 5. Na tayari Mheshimiwa Waziri, tumeshaanza mazungumzo na shirika la NSSF na wameonyesha dhamira ya kujenga hoteli ya nyota 5 katika uwanja huu wa Mwanza.
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ameshuhudia kwa macho yake utiaji saini mkataba huo, akidhani ni hatua yenye kutia moyo, lakini akielekeza mamlaka ya viwanja vya ndege kuendeleza kuishi mipango bora ya uendeshaji wa viwanja hivyo, sanjari na kupandisha hadhi uwanja huu kuwa wa kimataifa.
Ndugu viongozi, wageni waalikwa, napenda kuhakikishia kuwa sina shaka na uwezo wa TAA katika kutekeleza miradi ya viwanja vya ndege. TAA ina uwezo mkubwa na tunaamini itafanya kazi hii kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo mkubwa. Mwisho, ninatoa maelekezo kwa TAA tena, tuhakikishe kwamba kiwanja cha ndege cha Mwanza itapofika mwezi Disemba kinakuwa kiwanja cha kimataifa na kinaweza kuitwa Mwanza International Airport. La pili, ninaelekeza kwa TAA kubuni mikakati ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kibiashara. Wakati umefika sasa tuache mazoea na tuendeshe viwanja vya ndege hivi kibiashara zaidi. Mwisho kabisa, ninaomba nitoe clarification ndogo tu. Ndugu wananchi, uwanja wa ndege wa Bukoba upo salama. Ninarejea tena, uwanja wa ndege wa Bukoba uko salama na ndege zetu zinakwenda Bukoba kila siku ya Tanzania. Tutaendelea kuboresha uwanja wa ndege huo kwa kujenga jengo la kuongozea ndege. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mabula, mvua inakuja, ombi lako la safari ya kutoka Mwanza Dodoma tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi. Vile vile tutaendelea kuboresha uwanja huu ili uweze kusafirisha bidhaa za samaki.
Ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja huu ni kilio ambacho sasa kimepata majibu ya uhakika kwa serikali na chama.
Uwanja wa ndege huu ukiwa katika hadhi ya kimataifa, tutakuza utalii. Badala ya mtu ashuke Kilimanjaro aende Ngorongoro, asafiri umbali mrefu aende paka Serengeti, sisi tunamwambia ukishuka tu hapa Ndani ya saa moja unaanza kuona wanyama. Hapa ni shortcut. Kwa hiyo tutakuza utalii. Lakini pia sasa katika michezo tunataka tunahangaika na Pamba ipande, lakini tunataka uwanja wa Kirumba uboreshwe. Maana yake hata timu zingine za nchi zingine zitakuja zitapiga kambi Mwanza, kwa sababu uwanja huu utakuwa na hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Waziri, miradi mingine umeiona jana, meli kubwa umeiona imeanza majaribio, na jana nilikuwa na balozi wa Uganda, balozi wa Tanzania nchini Uganda, tumeongea naye na yeye yuko tayari sasa kutangaza kwamba meli ile tutatoka hapa tutaenda Kagera, Bukoba, tutaenda mpaka Uganda. Manake tunafungua biashara.
Tunaomba kwenye eneo mahususi la viwanja vya ndege. Leo tupo hapa Mwanza tunashuhudia, lakini kamati inaendelea kuishauri serikali kuhakikisha viwanja vyote vya ndege ambavyo vinajengwa chini ya wizara yako viendelee kusimamiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, kwa sababu tumeona baadhi ya viwanja ambavyo mmekuwa serikalini mkichanganya viwanja vinajengwa na TANROADS vimekuwa vikijengwa bila kuwa na udhibiti ule ambao unatakiwa na ICAO kama inavyoelekeza. Mheshimiwa Waziri, ni matumaini yangu humo serikalini mtakaa na Wizara ya Ujenzi kuhakikisha mnashirikisha kwenye ile miradi ambayo inaanza kwenye utekelezaji ili isije ikajirudia kama tunavyoona hapa Mwanza.
Ajenda kubwa ya wanamwanza na shauku kubwa ilikuwa ni uwanja huu wa Mwanza uwe wa kimataifa na uwe na majengo makubwa ya kisasa. Leo hii tunashuhudia tukio kama hili. Ndugu zangu wana Mwanza, uwanja huu utakapokuwa wa kimataifa tutapata manufaa mengi sana na tutapanua mji wetu, utazidi kuwa mkubwa kibiashara. Tunatambua biashara zetu za Mwanza kwa sasa zinategemea ni sisi kwa sisi, lakini baada ya uwanja huu kukamilika na kuwa wa kimataifa, biashara nyingi za mahoteli, biashara zingine za kimataifa zitafunguka katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza tupokee tukio hili, lakini pia tujiandae kwa ukamilishaji wa uwanja huu wa ndege. Utakapokamilika na kuwa wa kimataifa, basi tuupokee na tusiwe wasindikizaji. Tusiwe tu sasa watalii wanatua hapa wanaenda Serengeti, sisi ni kuwapungia mikono kwamba ni watalii wanaenda Serengeti. Sisi wenyewe tujitathmini. Mwanza sasa inaenda kupata uwanja wa kimataifa.
Baadhi ya wabunge wa mkoa wa Mwanza wamenena juu ya maamuzi haya ambayo mara kadhaa walishuhudia kuyawasilisha mbele ya bunge na vikao kadhaa vya mkoa, yaani RCC.
Watu wa Nyamagana walitaka kujenga uwanja huu, uwezo hatuna, na tukawa tunawaambia jamani, tukakabidhi mamlaka ya viwanja vya ndege, mgogoro kawa mkubwa, sisi akina Tabasamu tukaonekana wabaya, lakini leo mtakuja mfurahie. Ndugu yangu Mbula, najua hii kazi ni kubwa, lakini tunachokuomba sisi, na muda nimepewa ni kidogo, hebu huyu mkandarasi ambaye anayekuja kujenga uwanja huu ajenge usiku na mchana, ni miezi 5 tu, tunakwenda katika uchaguzi. Kwa nini tunakuja kujichelewesha? Habari ya kufanya kazi mchana, na sisi tuna shida na huu uwanja. Kuna kitu nimekiona mimi katika maelezo yako kule, roho yangu ikaniuma. Unasema wageni wa kutoka nje tutawapokea 200 tu. Ndege moja inabeba abiria zaidi ya 300. Haya, hawa wakiletwa 200 ndio wakaingia katika hiyo nafasi, na wengine 100 watakaa wapi? Nendeni mkalifanyie kazi jambo hili.
Hakuna mkuu wa mkoa ambaye sijamfuata ofisini, lakini wewe ulikuwa kama, kwa sababu wewe ni mtu wa Morogoro, ulipofika tu hapo ukajua kiu ya babu zako, ukaenda moja kwa moja ukasema mimi hili jengo silitaki, nataka lirudi TAA. Mnaweza kuona tumepata pesa hizi karibia miaka 4 zikafika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa pale alikuwa anataka ajenge yeye, huku madarasa, huku jengo la international. Inawezekana wapi mama? Ukiwaambia turudishe TAA, tunakushukuru sana mkurugenzi wa TAA, kwa kweli una moyo na unachapa kazi, umepambana sana.
Kuhakikisha hili jengo linarudi TAA. Tunaishukuru sana serikali na Mheshimiwa Waziri kuchukua maamuzi kuwanyang'anya halmashauri, kumnyang'anya mkuu wa mkoa. Hata bungeni mwaka jana niliwaambia halmashauri wanasema la kwao, serikali inasema tumpe TAA. Unachukua hela kushoto unaweka kulia, alafu mnatupiga swaga kutujengea kiwanja. Tunawashukuru sana kwa maamuzi makubwa mliochukua kumrudishia Bwana Mbula. Tunakuamini sana, tunaamini baada ya miezi 10 na sisi watu wa Mwanza tutakuwa binadamu. Tunaona mandege makubwa na wazungu, na unajua asili yetu sisi Wasukuma tunapenda weupe. Sasa nadhani message imeenda, tunawashukuru sana.
Mwanza au kanda ya Ziwa ni eneo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa taifa hili, hasa katika usafiri wa ndege. Changamoto tulio nayo pamoja na uboreshaji utakaofanyika, swala la mtu anatoka Mwanza, anatoka Shinyanga, anatoka Musoma, anatoka Geita, anatoka Bukoba, kutoka hapa kwenda Dodoma, swala la kumpeleka Dar es Salaam kwanza, achukue ndege Dar es Salaam Dodoma, ni kero kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu ndege zimeongezeka na zinakwenda kuongezeka. Tunaomba sasa safari ya ndege kutoka Mwanza kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, iweze kuanza na kupunguza gharama kwa wakazi wa kanda ya Ziwa.
Safi kabisa. Mwanza oye! Mama Samia oye!
Inatarajiwa kukamilika kwa ujenzi wa jengo la abiria la kisasa itakuwa ni fursa ya uwanja huu kuweza kumudu kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Hii ni News Update Media na mimi ni Loveness Rajab.